Ehe, mambo si mambo katika tamthilia ya The Revenge Milani na Lea ni visasi vinazidi kuendelea, lakini yote ya yote, bila kukupotezea muda, make sure una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele bila kukupotezea muda na kupeleka moja kwa moja kwa shuhudie nini kimetokea katika tamthilia usiku huu wa kuamkia leo, Milani akimfokea Leani, lakini pia tumeona visasi vinazidi kwenda, ndo kama ndo kwanza tamthilia imezidi au imeanza kwa mara ya kwanza. Bila kukupotezea muda, twende tukashuhudie nini kinaendelea katika tamthilia hii Milani na Leani mzungumkuti.
Mbali na wewe kama nilivyokuahidi. Nitakuwa na wewe kila unapoenda. Mapenzi yangu, dunia yangu, kwa sababu ninajua ninachokitaka. Unajua unachokitaka?
Nataka kuwa na furaha na mke wangu.
Balaa linawasubiri usiku. Mchana raha sana, hawezi kwenda mbali na bwana Miran. Usiku yatokea jingine, lakini kabla tukio haijatokea, yule Sultana zai jana ulitaka kumpa jina, sema ndio hivyo, bibi kichefuchefu.
Ndiyo.
Ulisema bibi kichefuchefu, twende tukampate.
Bibi wa mama.
Hivi hata wewe unaona nyumba kubwa lakini haina watu. Lakini nilimwambia kuwa siku za usoni atakuja kuanguka, lakini hakutaka kunisikiliza. Ona sasa anavyoteseka.
Mimi naenda kulala mama.
Ndiyo mwanangu, tukalale. Hata mimi nataka kulala, maana nimechoka sana.
Umechoka? Kwa nini?
Unajua kwa nini? Kwa kuwa bibi yako hayupo, lazima apatikane mtu ambaye anatakiwa kuambia watu kuwa familia ya Aslan Bey bado ipo. Hiyo kazi zamani ilikuwa ni ya kwangu mimi. Nilikuwa na wataarifu watu wote wa Midyat. Usiku nilikuwa nalala kama konokono.
Haya, shoga yangu Sultana tena anamsimulia mtoto wake. Lakini jana baada ya yule mzee kuanguka, tunamwona Elif kama amebadilika, hali yake imebadilika. Alafu nimemsikia Esma anasema amerejea ugonjwa wake. Yaani unajua Revenge ina mambo mengi
Sana mazito alafu ya siri.
yananivuruga kweli kweli. Sasa tunamwona huyu Sultana anamwambia Elif kimoyomoyo kwamba naomba usikumbuke, usikumbuke. Alafu namuona kwenye kumbukumbu za bibia Sultana kama moto unawaka sehemu afu yeye kambeba mtoto. Umeona? Kwa hiyo yani mambo ni mengi sana kwenye Revenge, yani sielewi. Unajua sielewi.
Maana tatu hujui mwisho wake utakuwa vipi.
Sijui utakuwaje? Yani kila mmoja ana kisa chake.
Na kisasi chake.
Mle ndani, yani hatuelewi itakuwaje. Lakini kumbuka Gunul anatafuta ndugu yake na tayari ameshajua kwamba Firat si mtoto wa Esma baada ya kuona zile nyaraka za kumwasili. Umeona? Kwa hiyo anawaza kwamba inawezekana labda Firat ndio ndugu yake.
Kama sio ndugu yake ni mtoto wa nani?
Mtoto wa nani? Kwa hiyo sasa hivi anajaribu kujiweka karibu sana na bwana Firat, na ukiangalia Firat ndo ameachiwa mali zote za Aslan Bey kwa sasa. Sultan alimwambia siku moja, unafikiria unapokuwa na Firat karibu ndo utapata mali. Wewe hutaki kwenda mbali na Miran. Mkazanie Mirani ndo muhusika, kwa sababu hizo mali zitarejea kwa Mirani dakika moja tu.
Kwa hiyo Firat pia ni mtoto yule mama Sultana.
Nahisi.
Ama kama sio mwanae basi ni baba mmoja
na Gunul au na nani na Miran, hatujui, sijui itakuwaje, sielewi. Sasa baada ya mambo yote kutokea, Gunul ndo mtu ambaye anaumia sana. Bibi ameondoka, haelewi kwa nini kaondoka. Kwa hiyo ikabidi amuulize Firat kama anajua lolote. Twende tukamsikie.
Bibi ameenda Kars. Ina maana ulikuwa unajua?
Hapana. Ila sishangae. Isitoshe hakuna mtu anayeweza kuniambia hilo.
Firat, wewe ni sehemu ya familia yangu. Usisahau hilo.
Hakuna mtu anayenichukulia kama mwanafamilia ya Gunul. Ni wewe tu. Najua hata wewe unanionea huruma. Ila usijali. Na Naelewa kuwa mimi sio sehemu ya familia ya Aslan Bey. Mimi ni mfanyakazi ambaye nalipwa mwisho wa mwezi. Miran alinikumbusha hilo jana.
Haya, umeona eh? Kitendo cha Miran kumficha Firat kama bibi yake amemchezea mchezo mke wake kimemuuma sana. Na vile
Maana alikuwa anataka aambiwe kila kitu. Sasa Miran nikashajua kwamba yule pia na mwenyewe anamwambia yule bibi.
anamwambia bibi na shida ni kwamba Firat hana msimamo kwa bibi pale, hajiwezi yule mtoto, na bibi anajua kucheza akili ya Firat. Umeona eh? Basi baada ya hapo sasa na Mirani na Rehani ile baada ya ziara lao ndogo, ziara ndogo ile asubuhi, wakaenda kukaa kwenye kivuli cha mti usiku kabisa, wakawa wanaongea kuhusu wazazi wao, kuhusu maisha yao, kuhusu vitu vyote kabisa. Baada ya maongezi kuisha, wakarejea nyumbani. Kufika pale wanapokelewa na Gunul, anamwambia bibi ameondoka, karudi kule walikotoka. Inakuwaje ameondoka? Na yeye anataka bibi aujue ukweli akiwa bibi yake yupo. Kama ni bibi kuumbuka au baba yake Rehani kuumbuka, lakini wawepo pamoja. Kwa nini ameondoka?
Na bibi ameenda kujipanga upya.
Ndo nia ya Miran, lakini namuona Rehani anaona kabisa hapana, huyu mwanaume wangu huyu zinaingia na kutoka. Tukamsikie.
Unaenda wapi?
Naenda kumchukua bibi.
Miran, unaenda si ndio? Bila kusema lolote.
Unataka niseme nini Reyhan?
Kwa nini sasa Miran? Bibi yako amekushinda tena. Ametega mtego ambao alikuwa anajua utanasa. Na ni kweli amefanikiwa kukamata tena. Yaani muda huu unakuwa na furaha, asubuhi yake unakuwa na huzuni. Hebu jaribu kujikaza basi. Jaribu kusimama kama mwanaume. Jaribu kuwa Miran bila kumtegemea bibi yako walau kwa leo tu.
Sasa unataka nifanye nini Reyhan? Unataka nifanye nini? Eh? Ameondoka nyumbani kwake. Kumbuka kuwa hii nyumba ni yeye ndio mwenye mji. Nifanye nini?
Usifanye hivyo. Nakuomba. Yaani kakufanyia hayo yote lakini bado unaenda kumtafuta. Hata kama anasema ana hofu ya kukupoteza, sio kweli. Kwa sababu anajua hata afanye nini lazima umfuate. Kwa sababu anajua kuwa story alizokuambia kamwe hauwezi kuzisahau. Amekufanya uwe mtu mwenye hofu. Maisha yako yapo kwenye mikono yake. Ona, amepandikiza mbegu za hofu ndani yako bila kujua. Hata kumbukumbu zako ni mchezo wake pia. Huu ni mchezo Miran. Tafadhali usiende.
Reyhan, jana usiku nilienda makaburini na nilimwona bibi. Alikuwa analia akijutia kitendo alichokifanya. Lakini hata afanye nini, kumbuka yeye ndo amenilea. Achana na haya maumivu yote haya. Amehakikisha tuko pamoja. Labda kwa upande wako umeona mtu yote mkamilifu asiye na makosa? Hii nyumba yetu ina watoto yatima wote wasio na wazazi. Hatuna wazazi sisi. Hakuna mkamilifu, lakini tuna umoja. Tuna umoja kwenye nyumba moja. Sasa inaweza isiwe nyumba, sio kama nyumba zingine, lakini ni sehemu ambayo imetulea sisi. Sawa, yanaweza yasiwe sawa na malezi mengine, lakini tumeishi kwa upendo na amani. Tumeishi sehemu moja kama ndugu. Pia bibi ndiye mlezi wetu.
Hivyo mbona hauelewi? Shida ni sisi kuwa moyo mmoja. Shida sio kukaa sehemu moja. Sitaki kuona unachukia tena. Na ndio maana leo hii nakwambia haya yote. Lakini naona siwezi. Naona kazi sana kubadilisha akili yako. Nakubaliana na wewe. Haiwezekani. Haya, nenda.
Kachoka.
Mchana, jioni, wamekaa wenyewe wameongea mambo mengi, kufika usiku wakavurugwa. Basi na mvurugano ukawa huu hapa. Yaani huu ndio mvurugo nambari 1. Ndio tukawapata.
Ni wewe, si ndio?
Reyhan, unasema nini? Sio mimi.
Ni wewe. Bado unataka kulipiza kisasi Miran. Hautaki kuacha. Siku zote umekuwa ukitaka kulipiza kisasi. Haya, umelipiza sasa, umefurahi.
Ulikuwa unataka baba yangu afe. Ulikuwa unataka atoke kwenye maisha yako, si ndio?
Hapana. Mimi sijamuumiza baba yako. Naomba uniamini, sijamuumiza baba yako Reyhan.
Tangu tukujua umekuwa chanzo cha matatizo kwenye familia yetu.
Unanikosea sana Reyhan.
Unajua kabisa kwa baba yangu hana makosa hata kidogo. Unaelewa kuwa hana hatia. Ona sasa anateseka. Wewe ndio chanzo. Umetuangusha sana Miran, nakuchukia.
Usiwe hivyo Reyhan.
Sio mimi, ni wewe. Lakini pia ni bibi yako, ni familia yako, ni wewe.
Reyhan.
Baba.
Haya, hadithi njoo, utamkolea.
Baba.
Tumerudi tena kule tulikotoka.
Washavurugwa. Lakini alofanya hicho kitendo naweza sasa, kumbe atakuwa wapi?
Yuko pale pale. Yaani vita wazo kwa sababu gani? Anamharibia bibi. Bibi kasema kapigiwa simu.
Inawezekana hata bibi mwenyewe katuma mtu.
Bibi kapigiwa simu na ndugu yake kule kwa kina nani, kwa kina Rehan. Kaambiwa bwana, ule mchezo umekuwa mzuri kwa sababu bwana Azal ameanguka kwenye miguu ya mtoto wake mwenyewe ambaye ni Miran.
Sasa hapo kama sio bibi kuhusika ni nani?
Sasa akasemaje? Tulia nikwambie Zai. Akasemaje? Tayari ule mpango utakuwa umeshafaje, umefanikiwa, kwa sababu sasa hivi Miran ndio atasingiziwa kwamba yeye amemuua Azal Shadol. Akasema hapana, bibi kakataa kabisa. Kasema hilo jambo sio jema, haiwezekani. Nachotaka mimi Miran mwenyewe ndo amuue baba yake na sio mtu mwingine kuingilia mipango yangu. Mpango wa kufa yule Azal nitausuka mimi na atakufa na mikono ya mtoto wake. Mama aromba yule. Hey, hatari. Sasa kwa maneno hayo ya bibi, manake kwamba bibi hahusiki. Nani yuko nyuma ya panzia? Ndio tusubirie usiku wa leo na siku zijazo.
Haya. Na
Yoke, hayo ndo mambo ya revenge, risasi ndani ya risasi, mvurugano ndani ya mvurugano. Lakini yote ya yote, make sure una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili tukutane katika episode inayofuata.